SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kama utataja moja kati ya kundi ambalo linafanyaga mauaji kwenye stage, hauwezi kuacha kutaja kundi la Weusi. Kama utataja washikaji ambao wanakuwaga wana energy ya kutosha, basi hauwezi kutaja Joh Makini. Hongera sana brother.
Thank you so much, bro. Asante sana.
Na umekuwa ukimaintain hii for years. Nini siri? Labda generation inayokuja ikopi?
Kwanza it's a blessing. Mimi naamini ni Mungu, lakini pili ni juhudi. Hamna kitu ambacho chenye mafanikio katika maisha ambacho kinakuja kimiujiza. Lazima uwe na juhudi kukifanyia kazi na kila siku kujifunza. Kila siku ukiamka ujione kama mtu ambaye bado hujafanya chochote. Yaani wewe kila siku inabidi uwe mpya. Na ukichukulia mziki ni kitu ambacho kila siku unatokea wasanii wapya, mziki unabadilika, so creativity is the key.
Another thing kutoka kwako ni kwamba wewe ni miongoni mwa washikaji ambao wame maintain kwenye game bila scandal. You hate scandals na inaendelea kukufanya unakuwa on top. Believing wakati watu wengine wakiwa wanaamini kwamba scandal pengine inaweza katengeneza watu wakawa hawakusahau in a game. Unawezaje ku maintain with no scandal?
Nafikiri ni life, kila mtu anachagua maisha ya kuishi. Kwa hiyo kama kuna mtu anaona yeye akifanya hivyo inamsaidia, na kwa sababu hii ni biashara, kila mtu ana njia zake za kufanya biashara. Yeah, lakini kwangu imekuwa kidogo tofauti. Na naamini katika utofauti, na utofauti ndio kitu ambacho kinanifanya nakuwa Joh Makini. Yeah.
Ulimbless Lunya kuandikia mistari na nimeona pale akuandikia chorus ya Mchele. Nimeona ngoma imeitika sana, watu wameitika sana kwenye Mchele. More further ni kwamba natamani kuona kujua unatumia nguvu kiasi gani kuleta talents mpya kama kina Young Lunya. Lakini pia Young Lunya leo amefanya show kwa mara ya kwanza kwenye Fiesta. So pia comments kama kaka au baba kwenye muziki wake ni nini?
Naweza kusema ana bright future mbele na ana bidii, anapenda mziki na anajituma, kwa hilo atafika mbali. Amefanya show nzuri na unajua hili ni jukwaa kubwa kwa msanii kama yeye, ni kwa mara ya kwanza ana perform kwenye show kubwa kama hii, lakini hajatuangusha. Kwa hiyo namtakia kila laheri na aendelee kujifunza kila siku. Yes.
Kulikuwa kuna mitazamo ya kwamba labda una beef na Fid Q mtaani. Leo nimeona umepanda naye kwenye stage. Confirmation ya kwamba nyinyi hamna matatizo kabisa.
In short, mimi sidhani kama umewahi kunisikia mimi binafsi nikiwa na matatizo na msanii yoyote wa rap. Though nimekuwa wasanii wengi wamekuwa wakihusishwa na kuwa kwenye beef na Joh Makini kwa nyakati tofauti tofauti, na hata wasanii wengine kwa sasa hivi kwenye game hawapo. So mimi siamini kama kutengeneza tofauti na mtu yoyote atanifanya niendelee kuwa hapa nilipo. Mimi naamini katika mziki wangu, kwa talanta alionipa Mungu. That's it.
Na tunaweza tukakutana na labda collab ya wewe na Fid, kwa sababu pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanavisubiria sana kwa hamu.
Mimi ambacho naweza kusema kwenye mziki, as long as tuko high, anything can happen anytime. Yeah.
Na pia nakumbusha hapa ni kwamba ule mtizamo wa watu kwamba Joh Makini and Fid Q labda wanabifu ilikuwa inaongeza chachu, watu wanaamini hivyo kwa mashabiki. Kuonekana labda hamna matatizo, huoni kwamba pengine huu uchachu kwa mashabiki utapotea na labda kwenye show labda ile test ya hip hop itapungua?
Sijawahi kuamini katika hicho kitu, katika huo upande. Siku zote naamini katika mziki wangu, na naamini mziki wangu ndio kitu pekee ambacho kitaendelea kunifanya Joh Makini aendelee kubaki Joh Makini. Yes.
So Weusi mmekaa kwenye game kwa muda mrefu. Natamani kuona talent mpya kutoka kwa Joh Makini ukizishika mkono ukiacha Lunya.
Wapo. It's about time. Yes.
So chochote cha kumalizia after Mchele, kuna track nyingine zinafuata za Weusi au na za Joh Makini peke yake?
Yes. Sisi tuko mzigoni daily, kwa hiyo watu watarajie ngoma nyingi kali kutoka kwa Weusi, Joh Makini, Lodize, Nikki wa Pili, Jinako na Bonta. Yes.
Asante sana kwa time yako brother, asante sana. Hongera pia kwa show kali.
Bless up, bro.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.